Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi msimu uliopita, msimu wa 2020-21, wakiweza kupata mafanikio ya kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, huku wakiweza kuweka mara mbili mfululizo kombe la FA baada ya kuweza kumpiga mtani wake, nazungumzia Young African pale mkoani Kigoma. Sasa pia klabu bingwa barani Afrika waliweza kushuhudia wakiweza kuishia hatua ya robo fainali baada ya kuweza kupoteza kwa aggregate za 4-3. Unakumbuka shughuli yao iliweza kupigwa pale kwa Mkapa, lakini Wekundu wa Msimbazi wanakuambia kwamba hawakutoka kinyonge. Sasa maboresha kikosi sasa hivi yanafanyika. Umeweza kushuhudia majina makubwa yakiweza kudondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huku pia wao wakiweza kuachia majembe yao mawili, nazungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Sasa usajili unaofanywa unaambiwa kwamba ni usajili kwa matakwa ya kocha Didier Gomes Da Rosa ambaye ameweza kuomba kuweza kusajiliwa mafundi yao ambao unaona kila siku akiweza kutiririka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa Simba imeweza kutangaza majina ya wachezaji 11. Unafahamu Wekundu wa Msimbazi wako kule nchini Morocco, wanajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Sasa wameweza kuomba mechi na klabu ya kule nchini Morocco. Hapa anazungumzia klabu kongwe na klabu maarufu na klabu kubwa kabisa barani Afrika, anazungumzia FAR Rabat ambayo kocha wake ni kocha wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye aliweza kumwachia virago Didier Gomes Da Rosa, yeye akaweza kukimbilia zake kule nchini Morocco. Sasa Wekundu wa Msimbazi wataenda kukutana na FAR Rabat siku ya Jumamosi majira ya saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki, huku nyumbani itakuwa ni saa 12 jioni. Sasa kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa ameweza kutangaza majina ya wachezaji 11 ambao watatokea kwenye kikosi hicho, kama ndio kikosi cha sehemu kikosi cha kwanza huenda kikatokea msimu ujao, kaona ndio kinaanza kwenye mechi yake zote muhimu. Kwa kuanza niko na golikipa Aishi Salum Manula. Manula mwalimu ameendelea kuweza kumwamini baada ya kuweza kuonesha ubora wake msimu uliopita na kuendelea kuweza kupata akiweza kupata huduma yake vizuri kabisa kutoka kwa Manula. Mtu mwingine nazungumzia beki namba 2 Shomari Kapombe mkongwe, bado anaendelea kuweza kuaminiwa kwenye kikosi hicho, na msimu huu umeweza kuona bado anaendelea kuweza kuwepo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine ni beki namba 3 ambaye ni kapiteni kabisa Hussein Shabalala Zimbwe Junior, pia ameweza kupata nafasi ya kuweza kuwa kwenye kikosi hicho cha kwanza pale kitakachoenda kucheza nchini Morocco. Pia anazungumzia beki namba 4, unazungumzia Enoki, ameweza kutua na akaweza kapatiwa namba kabisa. Enoki alikuwa anacheza, amekuja kama mbadala wa Pascal CG wao. Nafahamu namba 4 alikuwa akiweza kucheza Pascal CG wao, lakini ubora wa Enoki umeweza kumvutia mwalimu Gomez na kuweza kumwanzisha kama beki namba 4, huku beki namba 5 akisimama Joash Onyango. Unafahamu pia shughuli yake ilivyo pevu pale Wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine anazungumzia namba 6 amesimama Jonathan Mkude. Mkude mwalimu aliweza kuambia Wekundu wa Msimbazi kwamba namtaka, haijalishi amepimwa au hajapimwa, ndio maana umeweza kumuona sasa hivi akiweza kuanza kabisa kwenye kikosi cha kwanza. Mtu mwingine nazungumzia namba 7 atakuwepo Peter Banda baada ya kuweza kuwasili kama mbadala wa Luis Jose Miquissone, huku namba 8 anasimama Tadeo Lwanga, namba 9 ni Chris Mushimba Mugalu na namba 10 ni Lali Bwaria, namba 11 anasimama Sako. Unafahamu shughuli yake kijana. Unaambiwa hawa vijana wote waliosajiliwa pale Wekundu wa Msimbazi shughuli yao sio ya Ni shughuli nzito kwelikweli. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwenye kikosi hichi cha kwanza ambacho kinachoanza kwa ajili ya kule mechi ya kirafiki na FAR Rabat. Weka maoni yako kwenye upande wa comment. Nadhani.